Sawa, turudi sasa kwenye mfungo wenyewe. Kuna kumi la kwanza, kuna kumi la pili, kuna kumi la tatu. Naomba ufafanuzi, kumi la kwanza ni la nini, kumi la pili ni la nini, kumi la tatu ni la nini, na hapo katika kila kumi labda ni mambo gani utakuwa uyafanye hapo.
Inshallah kunako masahaba kwa ujumla na maulama au wajuzi katika hadithi wanapenda kuitumia, wanaitumia sana wakisema kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa awalu au ashar awalu shahr Ramadhan, siku 10 za mwezi wa Ramadhani, anasema yanzurullah liibadihi birahma, Mwenyezi Mungu anawaangalia waja wake kwa rehema. Sasa ile kuangalia kwa rehema, inabidi sasa wao waanze na wenyewe kujikurubisha kumuomba kwa unyenyekevu, kwa sababu vile vile tulivyopitia kuwa Ramadhani au saumu inasababisha ucheshi. Sasa na wao inabidi wawe wacheshi katika ibada zao, wakaribie sana ibada na rehema za Allah. Katika Qur'ani kuna maneno yako mengi mengi tu, lakini kuna sadr aya, katika kifua cha aya kuna neno moja Allah anasema wa rahmatullah qaribu minal muhsinin, rehema za Allah zinakuwa karibu ya watenda wema. Inabidi baada ya katika kuanza kufunga yamfaa aanze sasa kuweka mchakato wa kufanya mema mengi ili Mwenyezi Mungu ampe rehema, kwa sababu rehema inakuja katika kulipwa mazuri. Kwa sababu katika juzu amma mle anasema Allah kwamba inna sa'yakum la shatta, mufassirina wanasema kwamba inna jazaukum la mukhtalifa, anasema malipo yenu yako tofauti. Fa amma man a'ta wataqa, atakayetoa akawa na uchamungu, anasema Allah kwamba fasanuyasiruhu liliyusra, nitamrahisishia kufikia mazuri. Sasa unaona katika kule kufunga inabidi ajitahidi sana kutenda mazuri ili Mwenyezi Mungu ampe zile rehema. Na katika surati Al-Ankabut aya ya mwisho anasema wa mayujahidu fina lanahdiyannahum subulana, na atakayepambana katika njia zangu nitamuongoza kwenye njia zangu. Kwa hiyo unaona kwamba ile rehema inatokana na kutenda kwa mja mwenyewe harakati zake akazipitisha katika njia sahihi.
Hapo umemaliza kujibu swali langu kwenye kuna zile maana unasikia kumi la kwanza, sijui kuna toba, sijui kuna nini zile, yani nitaka ufafanuzi wa hapo.
Naam, sasa ile kumi la kwanza kwa kuangaliwa kwa rehema inabidi aingie katika utendaji wa kazi.
Sawa.
Unaona? Kwa kufata maamrisho ya Allah. Kwa sababu la pili anasema wa awsatuha, na la katikati bi maana ni la pili anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim wa awsatuhu maghfira, na la tatu lina msamaha, kwa sababu msamaha ndio Mwenyezi Mungu anakuwa anajazia yale malipo ya vile alivyovitenda katika ile kumi la kwanza.
Na ya pili?
Unaona? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili vile vile kuna maneno anasema laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, sio wema kwenu kuelekeza macho yenu qibla. Qibla ni pale tunapoelekea wakati tunasali Makka kwenye Al-Kaaba pale kwa Ibrahim. Hapa anasema sasa hilo la kusali sio zuri, kwa sababu kuelekeza macho mashariki na magharibi ni ile mtu kumaliza kusali akatoa salamu alaikum kulia, salamu alaikum kushoto. Anasema hiyo sala laisa albirra faqat, anasema sio kilicho kizuri tosha. Anasema illa albirra, ila kizuri man amana billahi mpaka wajahada fi sabilillah wasabirina ala ba'sai, ila kizuri ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wa malaika na malaika na mvumilivu katika mambo mazito. Unaona, kwa hiyo ile la katikati ambalo ni la pili, Mwenyezi Mungu anajazia msamaha kutokana na vile vitendo alivyovitenda mja.
Sawa. Twende sasa kwenye vitu ambavyo mtu akivifanya funga yake inakuwa batili ama haipokelewi. Ni vitu gani? Na pia vitu gani ukivifanya unakuwa uko sahihi?
Vitu ambavyo mtu akivifanya saumu inabatilika sana sana, Kuna na kitendo kikubwa ambacho kinampelekea Muislamu aliyebaligh, kama moyo wake haujawa na imani sahihi ya kuvumilia, akaweza kulala na mwanamke hata kama ni wa ndoa, anasema analipa akipitia katika nguvu za shahraini, katika miezi miwili, lazima afunge miezi miwili ili siku moja.
Yaani hata mtu ambaye yupo kwenye ndoa pia.
Ile siku moja tu inamlazimisha kuja kuweza kulipa angalau ili Mwenyezi Mungu amuone kwa wepesi miezi miwili.
Hapa kidogo weka tuweke usawa ama tulisahihishe. Kwa muda gani mtu ambaye yupo kwenye ndoa haruhusiwi kabisa, iwe mchana hata usiku, ama ipoje?
Usiku anaruhusiwa kwa sababu ndani ya Qur'ani Allah anasema uhilla lakum lailata siyam rafatha ila nisaikum, anasema mmehalalishiwa usiku wa saumu kuingilia wake zenu, lakini mchana anakataa, anasema kuna hata vyakula. Ndio maana akasema kwamba watimu siyam ila laili, mkamilishe saumu mpaka kufikia usiku.
Lakini hii ni kwa wanandoa tu pekee,
Hata wasiokuwa na ndoa
hata wasiokuwa wanaweza wakafanya hivyo usiku.
hawafanyi.
Ndio swali langu sasa. Kuna watu ambao hawapo kwenye ndoa sasa.
Wasiokuwa na ndoa katika sasa vinavyovunja saumu lile ndio ilikuwa tunasema linalosababisha mtu kukubaliwa saumu au kutengua. Ina maana na asiyekuwa na ndoa akitenda ametengua saumu.
Yeah.
Lakini tafadhali, anaweza kwa sababu dhambi huwaga mtu haikadirii itakuja saa ngapi na mtu kushindwa, ila anaweza akafanya kosa usiku. Akifanya kosa usiku anahesabika kama aliyefuturu haramu, kwa sababu saumu inamuijia ni mchana. Usiku akifanya ina maana anafuturu haramu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa hilo vile vile amehukumiwa kuwa vile vile katika kufanya zinaa ndani ya mwezi Ramadhani inasababisha kuwa hana saumu, kwa sababu ibada hana sasa, haandikishi kwa Mwenyezi Mungu mema, bali yuko anaandikisha haramu. Ina maana mwezi Ramadhani sasa hauna thawabu kwake. Ndio pale atatoka ndani ya mwezi Ramadhani tena anaendelea, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakumpa baraka na kumpa nguvu za kimoyo, yani imani. Kwa sababu Mtume aliposema man sama Ramadhanan imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayefunga mwezi wa Ramadhani akiwa na imani wa ihtisaba. Sasa imani wa ihtisaba hapa ina ihtisaba ni kuweka nini? Atalib man yatlibu tibatu nafsi, ni yule anayetafuta tiba ya roho. Atibatu nafsi, awe anatafuta tiba ya moyo wake. Katika kutafuta tiba ya moyo ni kujilinda vile vile, hata kama hana ndoa asiende kulala na wanawake mwezi Ramadhani, alafu vile vile asile mwezi Ramadhani mchana, huyu ndiye atakuwa amefunga. Lakini kama atalala na wanawake mchana akiwa au usiku akiwa hana ndoa, basi anakuwa anadhihirisha kuwa mwezi Ramadhani hayumo.
Sawa. Kumekuwa na tabia sasa. Nataka tuzungumzie hili. Mwezi tupo kwenye kumi la tatu, tupo mwishoni mwa mwezi mtukufu. Kuna wengi sana ambao wameshapangiana, wameshaweka ratiba kwamba ikifika siku ya sikukuu ya Idi, mimi nitatoka na fulani, nitaenda viwanja fulani, nitaenda labda watu wataenda klabu, wataenda kunywa pombe, ataenda kama mtu ana vimada vyake ataenda. Yani inakuwa Waswahili wanasema kama fungulia mbwa, yani mtu anajiona sasa nimetoka huku sasa hii imekaaje?
Naam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yani mambo gani sasa unatakiwa uyaendeleze, ama na kitu gani ukikifanya baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuwa haupo sawa ama haupo sahihi, lakini pia vitu gani utakuwa uvifanye ili uendelee kuwa sawa.
Hapa kiongozi, hata kama si mwezi Ramadhani, katika maneno ya Allah ndani ya Qur'ani sura ya pili anasema a'udhu billahi minashaitani rajim, innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika wa yal'anuhum al-la'inun. Anasema wale wanaoficha niliyoyaleta katika kitabu baada ya kuwadhihirishia watu, basi hao wanaoyaficha wanalaaniwa na kila kinacholaani. Anasema illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu, ila wale wanaotubia wakafanya mema na wakadhihirishia wengine. Kwa hiyo hapo mwezi Ramadhani hakutubia wala mema hakufanya na hajadhihirishia wengine kuwa kuna ibada. Sasa anasema illa alladhina tabu wa aslahu wa bayanu, illa wale wanaotubia wakafanya wema na wakadhihirisha, ulaika atubu alaihim, hao ndio nao wasamehe, wa ana tawwabu rahim, na mimi ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu. Sasa huyu atatoka katika saumu yake siku ya kufungua. Yeye katika maneno yanayotumikaga sana kwa wajuzi zaidi huko wanayoyatumia wanasema anayezini mwezi Ramadhani au anayezini siku ya mwezi Ramadhani ni sawasawa na manjamia ummahu, ni sawasawa na yule aliyemuingia mama yake aenda turukati, mbele ya njia wa watu, kwa sababu pale bado mwezi Ramadhani imo. Ile siku ndiyo siku ya kuwa iko inamalizia mwezi Ramadhani. Sasa ina maana hakumaliza mwezi Ramadhani. Sasa atajikuta mwezi Ramadhani yote hajapata lolote.
Kwa maana hiyo kwa wale vijana, maana sisi vijana tunakuwa tuna mambo mengi. Unajua nimeshuhudia sana, tunaongea ule uhalisia sasa mtaani, unakuta mtu amefunga mwezi huu, amekuwa mstaarabu, amekuwa mwema, yani unaweza hata ukamtukana asikurudishie, lakini ile kitendo cha mwezi umeisha, yani anakwambia sasa hapa, yani ukinizingua tunazinguana chochote, yani anakuwa kana kwamba alikuwa kwenye kifungo fulani, kwa hiyo sasa amefunguliwa, yuko huru kufanya anachokitaka. Labda tuwe ufafanuzi hapo. Mwezi mtukufu baadhi ya watu wanauchukulia kwamba yani mwezi huo tu ndio kufanya mema, maana kuna watu ambao pia wakuti na tuzungumzie, tuanze kwa kina dada ama kina mama, kabla ya mwezi mtukufu huwezi kuwakuta shungi ama hijabu kwenye kuficha nywele zao na kuvaa nguo za staa zaidi.
Naam.
Lakini pia hata kwa upande wa wanaume unakuta mtu kanzu yake ipo kwenye kabati. Maana nilishawahi kwenda kwa fundi mmoja akanambia, yani kuna mtu tangu mwezi wa Ramadhani ulivyoisha akawa ameacha kanzu yake hapa, kwao amekuja kuirekebisha, kwao haichukui mpaka mwezi ukiisha ndo anakuja analipia, anachukua, anaendelea. Yani kuna mtu ameweka kwenye kabati nguo zake. Ama hii nayo imekaaje? Tunaishi kwa mazoea ama ni kutokana na kuwa na imani ndogo ama ni shida iko wapi?
Kwanza niingie kwa shida iko kwenye imani dhaifu. Shida kubwa tutaendelea, lakini inshallah shida kubwa iko katika hali ya kutokuwa na imani sahihi. Imani sahihi kwa sababu al-iman hiya tarshidul ajsami wal juludi wa ila al-aqli. Imani inaongoza, imani inaongoza mwili mzima mpaka na akili, kwa sababu akili tunayoichukua sisi tunachukua kwa akili ya mwanadamu. Kama Muislamu niseme akili ya Muislamu ni Qur'ani. Akili ya mwanadamu ni Qur'ani, kwa sababu akili huwaga si akili inakuja kwa ajili ya matumizi. Sasa akili ya mwanadamu, kwa sababu tutaita hata na elimu, lakini elimu inakaa ndani ya akili. Sasa akili haina kazi kama elimu haimo. Ndio maana mwenda wazimu anakuwa amehalalishiwa mambo yote, yeye akili yake haina matumizi. Sasa akili ikiwa mbovu, hapa inakuwa imani haina itakachokiongoza, na imani hatapata, kwa sababu imani inakuja ni yale yanayomwamrisha mtu utendaji. Sasa hiyo shida ipo, hiyo shida ipo ndani ya jamii. Akili haipo, kwa sababu hawezi kujenga imani bila kuwa na akili.
Unadhani kwa nini sasa watu wamekuwa na imani imeshuka ama iko chini? Ni kwa sababu gani? Sababu zipi labda?
Sababu Sababu Mtume alisema al-imanu yazid wa yanqus, imani inazidi, inapanda, inakuwa yani, halafu inapungua. Anasema al-imanu yazidu bita'atu, imani inazidi kwa ajili ya kuheshimu, ai ta'atullah, kumheshimu Mwenyezi Mungu. Wa yanqus bil maasi, na inapunguzwa na maasi. Sasa kwa ajili ya kukaa katika mazingira yasiyokuwa na uchamungu ndani ya akili yake, ndiyo yale ambayo vile vile katika Luka, katika kitabu cha Luka nikuta kuna maneno Yesu anawaambia eti enyi kizazi kisichokuwa na imani, unaona, nitawachukulia mpaka lini? Na hisi imo katika Luka 11. Ehe. Sasa anasema nyinyi kizazi kisichokuwa na imani nitawachukulia mpaka lini? Walikuwa wamemleta mgonjwa wa mashetani ili amtibu. Mwenye kumleta akamwambia, mwalimu, nimemleta mimi, nimemleta namwangusha namwangusha. Akasema, nyinyi watu wenye kizazi kisichokuwa na imani nitawabebelea mpaka lini mimi? Yaani Bwana anawahusia kuwa inabidi na wao wenyewe waweze. Sasa hizi sababu za kuishi katika hali ya kutotambua njia yake, usahihi wake akaipitia, basi linamharibia imani. Unaona, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almajnun funun, huenda wazimu huko tofauti. Sasa hilo sasa,
Viwango.
kuna viwango, unaona. Na ndiyo maana Firauni katika Qur'ani, katika surati Taha, Mwenyezi Mungu anasema fatanazza'u amrahum bainahum, wao Firauni na wenzie walianza kuparaganyika akili zao baina yao, wakaanza kushauriana watakalolifanya mbele ya Musa. Sasa wanaanza kuparaganyika kiubongo na kimoyo, wanaanza wasiwasi ukawa mwingi, wakaanza kuulizana tufanye nini sasa hapa? Inaonekana wamechanganyikiwa, kwa sababu pale muongozo wa akili yao ulikuwa hauendani na mambo ya Mwenyezi Mungu. Sasa ndio maana unaona watu tumekaa katika hali tofauti. Sasa basi, kuna ishara iliyoigusia ya kwanza, tatizo liko wapi?
Tatizo liko wapi? Maliza.
Alafu la pili ukinikumbusha, samahani kidogo.
Tatizo liko wapi? Lakini pia maana nilitaka nijue imani imeshuka, tukazungumza hapo, lakini ukasema, nikakuuliza tatizo liko wapi, umelijibu. Sasa labda kwenye sasa watu wanachukulia baadhi, sio wote, kwamba mwezi
Vipi, aidha ni samahani nimekumbuka kitu. Vipi mtu mwezi Ramadhani anakuwa yuko tayari alafu akifunguliwa anaisha basi.
anakuwa anahisi mambo ndo, yani kama maji yamefunguliwa bombani, sasa anatoka tu.
Aha. Mwenyezi Mungu abariki. Sababu anasema katika mazungumzo ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika usemaji anasema kuwa idha janaha lailatu siyam, linapoingia usiku wa saumu, sufizdat shayatin, shaitani anafungwa, wajunudahu, na majeshi yake yote yanafungwa,
Kwa kipindi hiki mashetani sasa, haya matendo wanayofanya, kuna baadhi wanayoyafanya yanatoka wapi?
yanakuwa yamefungwa. Sasa haya matendo yanayobaki yanafanyika. Mtume vile vile anasema ila wale walioambukizwa na shetani tangu awali wanabaki ni awanu shayatin, ni wasaidizi wa shetani, ni mawakala wale wanamwakilisha pale asipokuwa yeye, aishaga na yeye deploy, ashapanga wale walioshaambukia
Mawakala ana wafuasi.
ni wafuasi wake. Katika lugha napendaga kuitumia kuwa ni awanu shayatini, lakini ni lugha ya Kiarabu vile vile kwa Waarabu ni wasaidizi wa shetani. Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hata ndani ya Qur'ani katika surati Maryam anasema kwamba walikhtilafiana Mayahudi na Manaswara katika jambo la Mwenyezi Mungu mbele ya Mtume. Unaona, anasema kuwa baada ya kukhtilafiana wa tabi'u shahawati, wakafata matamanio yao sasa. Sasa hawa ambao hawana katika itikadi ya kuabudu wanakuwa katika matamanio ambayo sheitani amefanya nini? Ameshawapambia kuwa wao kule hawana shida. Kwa sababu Allah aliahidi hilo akasema, wa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, yeyote yule atakayejifanya mharifu akakithirisha kutafuta kuishi vizuri tu kidunia, basi makazi yake ni jahannam. Sasa hawa wanakuwa wameshaambukia kutojali.
Sasa naamini umejibu vizuri. Sasa nataka twende kwenye swala zima la Ramadhani imeisha.
Inshallah.
Sasa tunaingia kwenye mfungo. Tumezoea kuita sita. Hii labda tufafanulie inaitwa sita ama inaitwaje kitaalamu zaidi na kwa Kiarabu pia inaitwa.
Kwa Kiarabu inakuja hivyo hivyo katika mazungumzo ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, alisema kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema man sama sitatu min Shawwal, sitatu min Shawwali, yani atakayefunga siku sita za mwezi wa Shawwali, huu unaokuja unaitwa mwezi wa Shawwali. Kwa hiyo atakayezifunga anasema fakaannahu sama dahra au am, kwamba atafanana na yule aliyefunga mwaka mzima
Kwa sita.
kwa zile sita. Abu Huraira vile vile aliweka mnada pale, akanadi akasema taala unahsabu mpaka mwisho. Anasema njoni tuhisabu. Akataka kuhesabu nani thamani ya funga ili ule mwaka uonekane kuwa ni kweli. Akasema wa amma shahru Ramadhani laha 30 ayyam, mwezi wa Ramadhani una siku 30. Sasa anasema ule mwezi wa Ramadhani una 600 au una 300, una 300 ayyam, una siku 300 kwa sababu ya zile siku 10 10. Anasema wakaweka hesabu ya kuzidisha 10 mara 30 wakapata siku 300, siku 300.
Okay. 300. 10 10,
Katika siku 300 pale kuna aya katika Qur'ani Allah anasema kuwa manjaa bihasana falahu asharu amthaluha, atakayekuja na zuri atapata malipo 10 yanayofanana nalo. Sasa yeye akatumia ile siku 30 akazidisha na lile 10 10 Mwenyezi Mungu aliahidi kila kimoja, akapata nani siku 300.
10 mara tatu mara 30.
Akapata 300. Sasa akawaambia na zile sita zina siku 60 kwa ajili ya ile malipo ya 10 10 Mwenyezi Mungu aliyoahidi. Zile siku 10, sasa katika zile siku sita zina siku 60. Anasema jumla zinakuwa siku 360
Mwaka wote.
mwaka. Sasa kama ameukunja katika ule mwezi mmoja na siku 6, ambayo inakuja kushabihishana na maneno ya Kikristo anayotumia kwamba eti Yesu alifunga siku 40. Zile siku 40 unazosema pale, unakuta sasa Muislamu akipatiwa bahati kwa Mwenyezi Mungu, akipata bahati kwa Mwenyezi Mungu akubaliwa somo yake, zitazidi, atakuwa amefunga mwaka mzima. Katika Luka vile vile akasema kuwa walimuuliza Luka 11 pale, akawauliza, wakamuuliza kwamba eti Mafarisayo wakamwambia eti wanafunzi wa Yohana walikuwa wanafunga mara nyingi sana na kuomba dua, sasa leo wanafunzi wako hawafungi na bali wanakula. Akamwambia sasa itakuwaje waalikwa wafunge na mgeni na bibi harusi akiwa hapo? Unaona? Sasa akasema bali kuna wakati ambako bwana harusi hata kuwepo, katika hizo siku ndipo watakapofunga. Ina maana ile inakuja kuleta kama lile jibu lililouliza la kuwa ni lini mtu anaruhusiwa kufunga.
Funga.
Sasa sisi mtu akiingia Uislamu anakuwa hana ulazima sana wa kufunga kwa sababu hajazoea. Sasa ndio kuwa amekuja ni mgeni, kama ile sentensi ya Yesu anasema kwamba kama bwana harusi akiwepo basi wale hawana haja ya kufunga, akitoka tu ndio watafunga. Kwa hivyo kama hivyo ashaenda, lakini ile ilikuwa ni ishara. Tukichukulia historia ya kibiblia katika maandishi yale, unakuta ni ishara nyingine, mtu atayaona mambo ya kipuuzi. Lakini kisheria kwa Mwenyezi Mungu ilikuwa inadhihirisha kuwa saumu ilikuwepo tangu zamani.
Sawa. Na funga labda ina faida gani ya sita? Faida zake sana.
Faida zake za sita
Na nani pia anaruhusiwa kufunga sita?
ni
Maana kuna maneno mtu anakuambia kama hujaoa huwezi Sita sijui, maana tunaona wamama wengi mara nyingi ndio unakuta labda wamefunga sita. Hii imekaaje pia hapo?
Akina mama wanaweza kufunga katika sita vile vile kwa kusaidiwa na Allah. Mwanamke vile vile na yeye hata kama ana mimba
Mjamzito.
mjamzito au ananyonyesha, vile vile hatalipa katika zile sita. Zile sita ziko peke yake, zinajitegemea, inabidi azifunge, alafu akija kulipa atalipa kwa siku zake nyingine.
Yaani zile zinajitegemea na alipe.
Ehe. Sasa ujira wake zile vile vile kama tulivyopitia ni ile kukamilisha mwaka, kwa sababu katika zile sita ndani ya ile manjaa bihasana falahu ashara amthaluha, atakayekuja na zuri atapata 10 mfano wake. Nani, kuna mtihani ulitokea kwa Ali radhiallahu anhu, alikuwa na mtumishi. Ile aya ilivyokuja, alichukua chungwa, tuseme alichukua chungwa akamtuma mtumishi wake kwa mtume, akamwambia mpelekee mtume hili tunda. Kumfikishia mtume, mtume akafanya nini? Akachukua furushi la matunda 10 akampa yule mtumishi arudishe kwa mtume. Sasa kwa sababu mtume nani, Ali alikuwa anataka kujua umakinishaji wa mtume kwa hili neno analisadikishaje. Sasa kana kwamba ameweka fumbo ili aone kama mtume anakumbuka kile kitu kina maana gani. Sasa mtoto alipopewa yale, mtumishi alipopewa yale matunda 10, kufika njiani moja akalificha. Alipomfikishia Ali 9, Ali akaangalia akamwambia, hapana, mtume hawezi kunitumia vitu kama hivi. Hakumwambia kuwa umechukua au umefanya nini, akamwambia mtume hawezi kuchukua kitu kama hiki, hawezi kunitumia vitu kama hivi. Basi akamwambia mrudishie. Asema faraja abdi, mja akarudi nyuma na zile tunda 9. Falamma balagha ila tariqa, alipofika ndani ya njia fulani aliko yeye anajua alikoficha, akafanya nini? Akachukua lile jingine akalirudisha mle, akaja ameyakamilisha.
Akaliongeza.
Ali yale matunda akayapokea. Lakini vile vile wanasema kuwa pale ilikuwa ni ibra baina ya Mwenyezi Mungu na waja wake aliyokuwa nayo na alivyokuwa karibu yao sana kuwadhihirishia matendo yake kuwa yako karibu nao. Sasa siku hizi chambo chako imani zetu zinakuwa mbali kwa sababu ya kutoingia kwenye vitendo.
Tuna maneno ila hatutendi kwa vitendo, hatuonyeshi kwa matendo.
Unaona, tuna maneno Kuna aya inayotumikaga sana kwa wajuzi wa Qur'ani katika swala hilo, ilitumika katika njia ya masahaba. Kuna mmoja alisema katika kikao chao akasema kuwa lau na'lam khaira, kama tungejua zuri ma yuhibbuhu Allah, anayoyapenda Allah, la fa'alna bihi, tungeyafanya. Sasa Allah akawa amewasikia na kuwasikia akawadhihirishia kuwa amewaelewa. Ndani ya Qur'ani humu akaleta maneno anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini kwa nini mnasema msiyatenda? Kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'aluna, ni chukizo mbele ya Allah kusema msiyatenda. Kwa sababu vile vile hii aya na yenyewe vile vile wafasirina kana wanasema Ibn Kathir katika vitabu vya wajuzi waliokusanya maana za zile aya zilivyokuja zinalenga matendo ya Waislamu, anasema kuwa aya hii na yenyewe inakuja kudumbukia katika hali ya walioalikwa kwenda kwenye jihadi, wengine wakaacha kwenda. Sasa mbona mlikuwa mnasema kuwa mkijua Mwenyezi Mungu anayoyapenda mtafanya hivi, mtume tena mkamwacha peke yake akahangaika? Unaona, hii ni sawa sawa sana sisi sasa hivi. Anasema kama pale tulipopitia kwamba innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinati walhuda min ba'di ma bayyanahu linnas fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Sasa huyu anayefungua mwezi Ramadhani akaingia ndani ya vitendo vibaya, tayari ameingia katika wale wanaoficha. Ina maana tangu ndani ya mwezi Ramadhani alikuwa na laana, alikuwa hajafunga, kwa sababu yule anayeficha niliyoyaleta ndani ya kitabu ni baada ya kuwadhihirishia watu, analaaniwa na kila anayelaani.
Okay, naamini mtazamaji utakuwa umepata kitu hapo.
Unaona?
Mimi Mimi sio mtaalamu sana, lakini tupo na shehe hapa, uzuri ametupa vitu vingi na maswali yangu mengi ambayo hata mimi mwenyewe nilikuwa najiuliza nipata majibu. Lakini shehe, nataka tumalizie lakini pia nitakupa nafasi ya wewe kumalizia kwa kama una kitu, lakini tumalizie kwenye maisha baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani, tuishije?
Naam. Kiongozi ndugu yangu, maisha ya kuishi baada ya mfungo wa mwezi Ramadhani, Allah katika Qur'ani kuna kitu anatukhofisha. Anasema inna andharnakum adhaban qariba, mimi ninawaonya kuliko adhabu, ninawaonya kutokuelewa adhabu iliyo karibu. Anasema sehemu nyingine, la yasilaha illa al-ashqa, hata ingia katika adhabu hiyo ila yule muovu. Unaona? Sasa ina maana baada ya mwezi Ramadhani huu uovu unazuiliwa kutendea kazi au kuufanya. Allah amemtumia Muhammad kuwa mfano. Yeye Muhammad alimalizia katika lugha nyingine, ya katika hadithi nyingine akisema kwamba kam akisema kam, yani kana kwamba anamakinisha wangapi, yani bimaana ni wengi. Kam min saim, kam min saim yasumuna walam yahsidu min siyamihim illa jua wal atisha. Anasema ni wangapi, yani anaashiria kuwa ni wengi sana waliofunga katika funga zao hawakuvuna chochote ila njaa na kiu. Sasa Muislamu inabidi kwenye mwezi Ramadhani akipata wasiwasi wa kinafsi akafanya kosa humo humo tena akae akuweka machozi sana, alilie Mwenyezi Mungu kwamba hapa nimekosea, nilikuwa nimefunga lakini nimeshaingia kwenye kosa, lakini kosa ambalo ni kubwa sana ambalo yani mtu hawezi kujiria kwamba hapa nisamehe nisamehe. Unaona, Allah anasema kuwa hasamehi mtu mpaka aingie kwenye mema. Anasema innal hasanat yudhhibuna al-sayyi'a, mazuri yanafuta mabaya. Kwa hiyo inaonekana mwezi Ramadhani baada ya kufungua, Muislamu inatakiwa azidi kutenda mema ili azidi kufuta, kwa sababu kufuta kwa Muislamu ndani ya mwezi Ramadhani ndio pale tunasema kuwa anaweza akafungua, amefungua hana chochote. Mfano Nabii Muhammad anasema mashariba al-khamr, atakaye kunywa pombe, la tuqbalu salatuhu 40 ayyam wala yaliha, anayekunywa pombe hakubaliwi, atakaye meza pombe hatakubaliwa sala zake siku 30, siku 30 na usiku wake. Kwa hiyo ina maana kuna mazungumzo nizungumzaga hapa stendi kwamba sio inawezekana, ni lazima, kwa sababu mtu anaweza kafunga ametoka ndani ya mabaa. Sasa ile funga yake yote na siku 40 za kwanza zaisha. Sasa anatoka mle ndani ya funga, siku 40 za kusamehe za kukubaliwa sala yake hazipo. Sasa moja kwa moja ndio utakuta moja kwa moja anarudi tena mle mle, kwa sababu ndani ya kuja kufunga amekuja kufunga akiwa ndani ya maasi yanayokadiriwa siku ambazo hakuzimaliza ili asamehewe. Sasa angekuwa mwenye akili chambu chako, angechukua na zile sita akaziongezea, akazidi kukazia ili Mwenyezi Mungu angalau amuwekee rehema, kwa sababu katika pande la 10 la mwisho ambalo tumelizungumzia kama ulivyosema, anasema wa akhiruha au akhiruhu au ashar, katika siku 10 za mwisho anasema i'taqu minan nar, katika siku 10 za mwisho ni za kuwatoa watu ndani ya moto wa Jahannam. Unaona, siku 10 la mwisho ni la kuwatoa watu ndani ya moto wa Jahannam. Sasa hapa mimi huwa nasema kwamba so aswali yajiu nahnu naj'alu Allaha kadhiba wa rasulahu kadhiba, hivi sisi tunaweza kumfanya Mwenyezi Mungu muongo na mtume wake muongo? Ina maana kwamba nikiashiria nini? Mtu kama Ambiwa kuwa kumi la mwisho ni la kuwatoa watu motoni, ina maana wako motoni. Unaona Sheikh? Kama anasema kumi la mwisho ni la kuwatoa watu motoni, ina maana wako motoni, kwa sababu watu wamekuja kufunga, wengine kwa walevi, wengine kwa wazinifu na madhambi mengine ambayo wameyavaa, mioyo imejaa. Sasa kuja kubahatika kufunga, angejua hayo yote, akaangalia hivi, ili siku ili kumi la mwisho mbona ninakuta watu motoni, mimi niko wapi? Ina maana pale hakika inakuja ni herufi ya kushindilia kwanza. Kumi la mwisho ni la kuwatoa watu motoni. Unaona, ina maana sasa wamo. Sasa shekhe wangu, ili litakuwa kubwa kwa wasikilizaji na kwa watendaji. Mwenyezi Mungu akisema wanaoficha wanalaaniwa na kila anayelaani. Ndio utakuta sasa hata tukitoa mawaidha mwingine anakuona adui. Nafsi haimpi kuwa, inabidi atafakari. Kwa sababu ndani ya Qur'ani katika sura Al-Hashr Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'maluna. Enyi mlioamini, muogopeni Mwenyezi Mungu, yani mcheni Mwenyezi Mungu na muangalie mlichokitanguliza kwa ajili ya nafsi zenu kesho. Unaona? Sasa kesho yake yule aliyekuja kufunga mwezi Ramadhani amelewa. Ina maana kesho ametanguliza mabaya. Sasa kuja kuyafuta Mwenyezi Mungu ayatupe, amchukulie mazuri, unaona kama kuna kazi bado.
Sawa.
Ehe, hilo
Na nataka nikupe nafasi sasa, tunamaliza kipindi, unaweza kama una jambo lolote la kumalizia ama kuzungumza ambalo labda mimi nitakuwa hayakuwemo kwenye maswali yangu, unaweza kumalizia hapo kuzungumza na watazamaji na Waislamu.
ya Allah. Subhanallah. Subhanallah. Inshallah Mwenyezi Mungu kama alivyoahidi washirikianao mazuri, anasema atawajazia kuwapa mazuri. Unaona? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wamejahidu fina lanahdiyannahum subulana, na watakaopambana kwenye njia yangu tawaongoza kwenye njia zangu. Upambanaji insha Allah unatupa kuwa utendaji wa wenzetu na viongozi wetu wanaosimamia mambo mbalimbali. Kwanza kabisa naweza mimi nikaomba kwa Mwenyezi Mungu ili awajazie kheri, na Mwenyezi Mungu kabisa katika mwezi wa Ramadhani insha Allah awawafikishe kuwa washindi insha Allah, wawe washindi wapate aljanna, na kwa usia ayazimu ili waweze kuazimia yataqaddamu fima dhukira min Allah, ili waweze kuendeleza na kuendelea katika yaliyotajwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lianna Allah Subhanahu wa Ta'ala yakulu wal aqibati littaqwa, anasema mwisho mwema uko katika ucha Mungu. Unaona, anasema wa aidha katika surati Zumara anasema wal aqibatu lilmuttaqina, katika aya zote nyingi nyingi tu, na kusema wataawanu ala albirri wa taqwa, msaidiane katika mema na ucha Mungu. Unaona, kwa hiyo misaada yao naomba Allah insha Allah azidi kuipokea na izidi kuwa sababu za kuwawafikisha katika khairi, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema aliyadu al-ulya khairu min yadi sufla, anasema mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini, yani mkono unaotoa ni bora kuliko mkono unaopokea. Sasa inshallah watu wao wanaomba Allah azidi kuwawekea khairi. Alimwambia Abubakar Siddiqi, akamwambia ya Abubakar, kam tarakta min ahlika min mali, alipowaambia kuleta mali za kupambania Uislamu, Abubakar akaenda akachukua mali zake zote akaleta huko, sitapita kwa wengine. Sasa akamwambia ya Abubakar, kam tarakta min ahlika min mali, umeacha nini katika watu wako wa ndani humo katika mali yako? Anasema ya Rasulillah, taraktu fihim Allah wa rasula, nimewaachia Mwenyezi Mungu na mtume. Allah kama nadi Rasuli akamwambia barakallahu fima akhadhta wa fima anfaqta, Mwenyezi Mungu akupe baraka, aweke baraka pale ulikotoa mali zako, yani pale nyumbani, na aweke baraka ulikoweka, yani umewekeza kwake, basi akuze kule kule na kwenyewe ukute vingi. Basi naomba inshallah Mwenyezi Mungu awape mazuri inshallah hapa duniani na akhera inshallah.
Inshallah, labda kwa mtazamaji na kwa mtu labda atakuwa anatamani kuwasiliana na shehe wetu hapo, unaweza kuweka namba hapo Labda akawa anataka kupata elimu fulani kwa sababu huenda kuna mengine mtu anataka kupata elimu pia, maana hatujamaliza yote.
Naam.
Unaweza kututajia namba ya simu na inapatikana wapi? WhatsApp kawaida, unaweza kutajia hapo.
Hapo namba yangu ya simu iko katika 06 06 28 94 529.
Unaweza kurudia.
06 28 94 529.
Ambayo inapatikana WhatsApp ama kawaida.
Kote kote ni hii inatumika.
Kwa mtu akikutafuta pia WhatsApp anakupata.
Inshallah.
Sawa, labda unapatikana wapi kwa mtazamaji ambaye anakutazama kupitia Simamia TV ili ajue. Unaweza ukamalizia kwa kutambulisha majina yako sahihi, lakini pia unapatikana wapi?
No, mimi naitwa Muniri Jibril. Ninapatikana ndani ya Kabanga kabisa. 100 kwa 100 napatikana.
Kabanga. Sawa, mimi nikushukuru sana Shehe Munir, tuseme inshallah.
Inshallah.
Na tunakushukuru kwa ujio wako na kwa kutoa elimu ambayo naamini kuna watu wanasema chakula cha ubongo, kwa sababu sio watu wote tumejaliwa kuwa na ujuzi wa vitu ama wa elimu wa kufahamu.
Mwenyezi Mungu awabariki inshallah. Asante. Inshallah.
Kwa hiyo naamini mtazamaji na Muislamu pia ambaye alikuwa anafuata kipindi hiki, hata kama sio Muislamu, huenda pia amejifunza pia baadhi ya vitu kupitia kipindi hiki. Mimi nimshukuru sana mtazamaji, mimi ni Mwafrika, nyuma ya kamera ipo Uncle Junior, nilikuwa na Shehe hapa, Shehe Munir Jibril ambaye amekuwa nasi katika vipindi mbalimbali. Nikwambie tu usichoke, uendelee kufuatilia Simamia TV, maana kuna vipindi vingi ambavyo vipo vya kuelimisha, kuburudisha na vile vile hata kufundisha.